March 2025.
Yes, sir.
Inasonga kusonga.
Inasonga kabisa. So we are working 24 hours.
That's where we are heading.
That's where we are heading, sir. These are the plazas, the ones you can see here.
Eh?
You can return where the building is.
Very good. Very good.
But during the day, we normally have 2,300 workers. During the night, around 1,000.
1,000 at night, 2,300 during the day.
At night, because they work in shifts. During the day.
Very good.
Yes.
So we are on schedule.
We are on schedule. This is bigger than that by far.
Oh, this is bigger.
Yeah.
I thought this is how many seater?
60,000 seater.
Wonderful. Sawa, sawa. Okay.
The roof will be shading up to that place. Yes.
Pongezi kwa kunisaidia kutimiza ahadi hii. Si ni kweli jameni? Nasikizeni ndugu zangu, kuna wale wanatujengea masoko Kenya. Mambo ambayo lazima tufanye ndio I making sure that we harness the... Mnasema tuendelee? Hebu nione wale wanasema tuendelee. Mimi nimepanga tayari. So hiyo kazi itaendelea. Mimi nataka niseme asante sana. Mimi nimekuja hapa kuwarai na kuwatia moyo ya kwamba kazi hii mnafanya, mnatusaidia kubadilisha Kenya, mnatusaidia kujenga taifa letu la Kenya. Na mimi niko na nyinyi mia kwa mia, mbele na nyuma, kushoto na kulia, kwa sababu tunataka twende mbele pamoja. Jameni, mtakubali, mtanisaidia hii kazi isonge mbele haraka? Na tukimaliza hapa twende mahali pengine, nipange ingine. Mnasema nipange ingine? Nipange ingine? Wale wanasema nipange ingine ndio tuendelee na kazi. Jameni, mimi nawauliza, si tulikubaliana kazi ni kazi ama namna gani? Si ikapatikana hapa tunasonga nayo ili tuweze kukamilisha azma yetu na mipango yetu. Ni lazima pia tuungane, tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja. Ni kweli ama si kweli? Si ndio? Hapa tuko na watu wa kutoka jamii zote, si ndio jameni? So ndio mimi ninasema nawashukuru viongozi wengi ambao wamekubali tuache siasa ya mipaka ya ukabila na dini na siasa, tuungane, tuunganishe taifa letu, ndio vijana wa Kenya wapate ajira, tusonge mbele pamoja. Kuna watu wengi wananiambia ati mimi nimepeleka vijana wengi kwa mijengo. Mimi nataka niwaulize, kuna mahali ingine plumber anaweza kufanya kazi bila kwa mjengo? Kuna mahali ingine electrician anaweza kufanya kazi bila kwa mjengo? Kuna mahali ingine steel fixer anaweza kufanya kazi bila kwa mjengo? Si lazima ukue kwa mjengo? Ndio ile masomo mmesomea, ile skills ambayo mmepata, ile talents ambayo mko nazo, ndio mnaweza kuzitumia hapa. Kwa hivyo mimi nataka niwaulize, hii kazi niendelee naye ama mnasema tufanye namna gani? Mnasema tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee? Hebu nione wale wanasema tuendelee. Bas, na mimi Nimesema tutaendelea. Unajua kuna watu wengine wanasema ati watasimamisha affordable housing, watasimamisha mijengo kama hii, ati watasimamisha markets, ati wataondoa sijui mambo ya fund ambayo inasimamia hii mambo yote, kwa sababu hawaelewi ya kwamba hii miradi ya affordable housing, market, stadium, physical facilities inasaidia kuajiri vijana wengi katika taifa letu la Kenya. Kwa hivyo hii kazi tuendelee nayo. Mnasema tuendelee? Mnasema tuendelee? Na mimi nataka niwaambie hii itaendelea bila break. Si ndio? Hapo bila break mimi niko hapo. Kazi bila break. Tunasema ni kazi bila, tunasema ni kazi bila, tuendelee na hiyo.